Hello guy. Bwana, leo nataka nikuelekeze namna ya kuprotect file au ya kulinda kazi yako katika kutumia Microsoft Word, namna ya kuweka password file ili mtu mwingine asiweze kulifungua au kuangalia data ambazo ni secret, yani zile secret data au secret document, vitu vya siri ambavyo mtu mwingine hapaswi kuviona. Kwa mimi nitakuelekeza kwa umakini zaidi namna gani unaweza kuilinda kazi yako, yani kufanya protection. Lakini pia nitakuelekeza namna ya kuprotect document, yani document yako kuiweka password ndani ili mtu mwingine asiweze kufuta au kuingiza kitu kingine chochote zaidi ya kile kilichomo. So naomba twende kwa pamoja, uniangalie au nisikilize kwa makini namna gani nakuelekeza au tunaweza kuingiza au password kwenye Microsoft Word katika kazi yetu. Kazi yetu hii hapa tayari tumeshakuwa nayo au tupo nayo hii hapa ya table. Sasa hii kazi nataka kwenda kuiweka password. Kwanza utaingia katika office button, yani hii sehemu ya kwenda kusave na kuprint kazi zako na kufungua baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo wewe utaingia hapa sehemu hii hapa, utakliki mara moja. Ukisha kliki utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa save as. Save as hii hapa, utakliki hapa, utakliki hapa mara moja. Ikishafunguka utakliki chini kabisa, utakliki chini hapa kwenye neno tools, utakliki mara moja hapa. Ya juu hii inaitwa MapNet au Map Network Drive, alafu kuna save option, chini kuna neno limeandikwa general option, kisha kuna web option, alafu kuna compress picture. Kwa hiyo wewe utakliki general option kwa ajili ya kupata sehemu ya kuweka password. Kwa hiyo utakliki general option. Sasa hapo utaweka password zako. Kwa mfano mimi nitaweka hapa, nitaandika 1 2 3 4. Kisha nita modify tena hapa chini zile password nitazirejea tena kwa mara nyingine 1 2 3 4. Kisha utakliki okay. Alafu utarejea tena 1 2 3 4 na mwisho utarejea tena 1 2 3 4. Password haimaanishi uweke 1 mpaka 4, unaweza ukachange wewe mwenyewe tu, ila mimi nimependa 1 2 3 mpaka 4. Kisha utakliki okay na baadaye utasave hapa chini. Hapo ukifunga ili faili, ukienda kulifungua tena hili hapa faili langu hili hapa, nikilifungua hili faili of course litadai password. Kwa hiyo nitaweka zile password 1 2 3 4. Oh my god, yawezekana yes, ili faili silo, sorry, ili faili nimekosea, halikuwa linaitwa calculation sheet. Faili langu ni hili hapa, introduction of computer na hisi. Yes, 1 2 3 4. Alafu nitarejea tena 1 2 3 4, faili litafunguka. How to remove, jinsi ya kuondosha hizo password moja kwa moja zisiwepo. Yani sitaki kutumia password. Kwa hiyo nitarudi pale pale sehemu ambayo nilipitia kwa ajili ya kuweka password hapa save as. Baadaye utaingia chini hapa katika tools, utaklik general option na baadaye utaenda kufuta hizo password ambazo zipo pale. Utafuta password kisha utaklik okay na baadaye utasave hiyo kazi. Sasa hapo itakuwa tayari nimeremove hizo password. Hii inasaidia kwa wale wafanyakazi wa taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuweka kazi zao kuwa safe kabisa au kuwa salama. Na mwisho nitakuelekeza namna ya kuprotect hii document, yani kuweka password ndani ya document ambayo tayari umeshaiandaa. Hapo unaweza ukaongeza kitu au ukafuta kitu, yani ukaingiza au ukatoa kitu, kwa sababu hii kazi au hii document haina password ndani yake. Sasa mimi nitakuelekeza namna ya kuweka password ndani ili mtu mwingine asiweze kuadi au kubadilisha kitu kingine kilichopo zaidi ya kile ambacho kipo ndani.
Wewe utakliki neno review hapa chini, hapa juu hapa utakliki review, kisha upande wa kulia huku kuna neno limeandikwa protect document. Document ni hii hapa, kwa wote ingia hapa, alafu utakliki restrict formatting and editing hapa juu hapa, utakliki ile neno, alafu wewe kuna namba 1 na namba 2. Namba 2 hapa katika allow only this type of editing in the value, hapa utatia tiki ili yeye akuruhusu au akupe nafasi ya kuweka password. Kwa hiyo ukitia tiki hapa, ili neno yes start enforcing protection litafanya kazi. Mwanzo halikuwa active, kama uliangalia kwa makini ukitoa tiki maana yake ili halifanyi kazi, sio? Kwa hiyo utakapotia tiki hapa, kwa hili litafanya kazi. Namba 3. Kwa hiyo uta click alafu utaweka password 1111 kisha okay. Sasa hapo ukiandika huwezi kuweka kitu chochote au kutoa kitu chochote. Baadaye una save. Na jinsi ya kutoa hizo password chini hapa utamwambia stop protection. Ukiklik stop protection, password zitatoka okay, na utaweza kuweka au kutoa kitu kingine. Tutaendelea na class wiki ijayo. Tuishie hapo.